Kuna jambo ambalo nimejifunza kiuongozi na nitoe tu kwa wenzangu. Kuna watu wanasema uongozi ni kama ni koti, si ndio? Siku moja utalivua. Lakini mimi nasemaga uongozi pia ni kama taulo. Ukiwa kwenye nafasi hizi uwe mwangalifu kama taulo, no? Maana taulo leo unaweza kulitumia kujifutia kwenye makalio, kesho unajifutia usoni. Ina maana kubwa sana. Hapa wamejitambulisha hapa. Mheshimiwa Jokate alikuwa ni DC wangu Temeke. Leo tumekuja kufanya kazi wote hapa. Na amenihudumia vizuri. Ile alikuwa najua au asijue, mimi mwananchi wa Temeke. Amenihudumia vizuri. Angenihudumia vibaya, leo ndo anakuja kuwa mkubwa wake wa kazi. Ndio maana taulo lile. Si ndio? Juma Irando alikuwa ni DC wangu kule Songwe. Lakini tumekaa kidogo akaenda Hai. Tumefanya kazi vizuri. Alizingatia taulo. Ingeondoka kule ingekuwa na mdomo mkubwa. Akasema bwana kule Mgumba alikuwa hivi, sijui kafanya hivi. Leo karaja Tanga, yuko na Mgumba yule yule, na wewe umemaliza maneno yote. Inakuwaje? Mheshimiwa Albert Msando ndio mkuu wa wilaya yangu, alikuwa wa Morogoro nyumbani. Amenihudumia vizuri sana. Mpaka hata nikiwa na msiba wa familia, mimi nashindwa kwenda, yeye anaenda. Nakushukuru sana mzee. Leo amekuja, amekuwa tunafanya kazi pamoja Tanga. Kwa hiyo
Dada yako KM. Dada yako KM.
dada yangu KM Zainab Chaura kabisa. Wakati nipo naibu waziri, tena kabla naibu waziri niko mbunge. Yaani nakwenda kwake, ambia bwana na changamoto hii jimboni kwangu hivi na hivi, haya. Ananishauri, ananifanyia, ananihudumia. Nikawa naibu waziri, ni hivyo hivyo ukaribu. Anakuja mpaka nyumbani kijijini kuja kuzika ndugu zangu. Nakushukuru sana. Leo tuko pamoja wote tunafanya kazi.
Wote.
Kwa hiyo uongozi hizo tukipewa nafasi, yani kama viongozi, tusipandishe mabega sana na tusiwe na mdomo mkubwa. Kiongozi ni vizuri ukawa na mdomo mdogo, ukawa na